Kabisa.
Tusafirishe. Wanatumia nini pale? Yaani mazingira yakoje? Ndio ulisema ulituma wawakilishi
Alikuwepo Frank pale.
kwamba wanakuwa watu wangapi wakati wanasikiliza?
Frank.
Wanakuwa watu wangapi pale ambapo walikuwa wasikiliza ngoma?
Kule kwenye department yao wako watu wanne.
Ah, watu wanne.
Msichana mmoja, wa vijana wawili na mzee mmoja. Ambao wenyewe walivyosikiliza wakasema hawezi kuipitisha. Kwa hiyo ikabidi arudi kwa katibu. Kwa hiyo nikabidi nisubiri tena waongee na katibu. Walivyotoka kwa katibu tena ikabidi wakae kikao kingine tena na mwanasheria wa BASATA.
Huo ni wimbo mmoja. Imagine labda kuna wasanii wengine wako hapo nje.
Ulienda saa ngapi ukaondoka saa ngapi?
Saa 3 nikatoka pale saa 11.
Saa 11.
Haiwezekani.
Umeelewa bwana. Sasa ngoja maliza.
Oh my God.
Ikabidi pale tena waite mwanasheria, wakanitoa tena nje. Wakaniambia subiri tu discuss kwanza.
Wajadili hapa.
Wajadili.
Hapo hebu sikilizia beat hiyo. Ta, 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 singilia to.
Huo ni mfano Adamu, naomba
Yeah. Kwa hiyo nilivyorudi tena mara pili wakaniita, wakaniambia bwana, hii nyimbo sisi hatuwezi kuipitisha. Inabidi inahitaji marekebisho. Na kuanzia sasa plan yenu ilikuwa ni kutoa leo Jumatatu, basi msiitoe.
Oh oh. Du, haya hivyo
Katika hao watu wanne, vijana wawili, mdada mmoja na mshua mmoja. Wangapi walikuwa wamevaa jeans?
Adamu huko hawavagi.
Hakuna aliyekuwa amevaa jinsi.
Lakini
Kaka, haya maswali ni ya msingi.
Adamu, hiyo haiwezi kuwa kipimo. Though haiwezi kuwa kipimo, yaani kutokovaa jinsi.
Unajua kibaya zaidi hawana hata redio.
Haya.
Redio ya kusikilizia.
Hawana hata redio kwenye ile ofisi pale, hamna hata redio ya kusikiliza.
Ya kusikilizia nyimbo.
Sasa wamesikilizia vipi?
Wametumiana kwenye group la WhatsApp.
Kieni.
angalia Barnaba ameposti jana picha akiwa anasikilizishwa na wimbo wake unasikilizwa pale.
Anasikiliza kwenye nini? Kwenye nini?
Ilikuwa ni picha, sio video.
Ile ni hamna redio.
Kwa hiyo unaona tu, unaona kwamba unasikiliza
Kwa mtu kama Barnaba, yani Barnaba kwa jinsi alivyo master, Barnaba ni master, ni wataarifu tu BASATA, hamta kama mfungie uchali.
wimbo wake
Barnaba mjanja, anaongea sana, mitikasi nini, lazima awajaze.
haihusiani na kujazana sasa.
Nilimuona kwenye picha alikuwa no, of course Adam kweli haihusiani.
Maujanja yako pia yanakufix, kwani masikio ni ya nani?
Adamu, hamna
Sikiliza, Adam sikiliza.
Kwenye grupu la WhatsApp mnasikiliza ngoma?
bana.
Sasa hapo tena hiyo ni story, hiyo ni ngazi tofauti.
Au ni tutawatafuta BASATA.
Kaka, hizi ni kazi serious, kusema eti ni kazi tofauti.
Naomba nisome nasema hiyo issue sio kazi, sio issue ya kazi. Nasema hiyo ambacho nakiongelea hiyo ni level nyingine.
Yani kwa kifupi, wanaposikiliza ngoma wawe serious kwenye mziki mnene mzito, wajue wanajaji kitu gani.
Tuongelee ambacho
Wao wanataka kwani kupima mdundo, uzito. Wao wanataka kusikiza content, mashairi tu ambayo yanasikika.
Kwa hiyo wao wanakagua mashairi tu.